Hapo kuna mtu? Hamna mtu eh? Kuna kingine hapo, kuna kingine hapo kwa wale ambao hapo nyuma. Unaweza ukasogea hapa mbele ukapata siti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo na tunamaliza mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza mwezi wa pili, tunaenda mwezi wa tatu, tumebakiza miezi 9. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Okay. Kitu ambacho Mungu ametupa siku ya leo kinasema the spirit of discernment. Amen. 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 Discernment. Na kuna jinsi ambavyo Mungu atatusaidia kujifunza baadhi ya vitu kwa uchache ambavyo vitatuvusha. Amen. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Kuna mtu Mungu amekuwa akiongea na wewe kwa habari ya kukomboa wakati. Sasa hivi tutaomba mwishoni, nitakusaidia pale mwishoni jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ile imekuwa inapiga kelele ndani yako kwa habari ya kukomboa wakati. Amen. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma Kiswahili afu nitasoma na Kiingereza. Na kitu nataka nikuonyeshe pale. Bwana asifiwe. Tasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yanasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ukisoma hapo kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. So sehemu ambayo nataka ni isisitize hapo, anaposema by testing you may discern. Amen. Amen. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Na najua tumefunga, kwa hiyo msipate shida na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani. Kiingereza anasema hivi: beloved, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, for many false prophets have gone out into the world.
Alafu pale Warumi 12 mstari wa pili anasema, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of the mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Maandiko yanasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kiingereza anasema hivi, but solid food is for the mature, for those who have their powers of discernment trained by constant practice to distinguish good and evil. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So heading ambayo Mungu ametupa inasema the spirit of discernment. Na ukumbuke kwenye mkesha uliopita tulijifunza kwa habari ya the gifts of the what? Of the Spirit. Alafu leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kwa habari ya the spirit of discernment. It is one of the gifts of the Spirit. Na ukumbuke kuna kitu pia Mungu ametupa kama huduma mwaka huu, kinasema spirituality, na nilikufundisha kidogo kwenye ibada za Jumapili. Maana yake tunakuwa exposed kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la kuwa nafundisha hivi mara nyingi the gifts of the Spirit, spirit of discernment, meditation, school of revelation, kuna malengo ya kwake. Nilikwambia Mungu anapotuachilia heading ya mwaka sio kwa sababu tunataka tutoboe kupitia heading. Ndio unaweza kusema this is my year of 1 2 3, right? Lakini Mungu anapokuwa anaachilia a motto, maana yake anajaribu kutujulisha kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoileta, tunaileta kwa ajili ya kualign kwenye majira ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikwambia ukiyatazama majira ya rohoni utagundua unaweza ukayadiscern majira kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni majira ya Mungu au majira ya ufalme, the timetable of the kingdom of heaven on earth. Namba mbili, utakutana na majira ya eneo ulilopo. Namba tatu, utakutana na majira ya kwako binafsi. Kwa mfano kiroho, Mungu akitutazama sasa hivi Tanzania, tupo kwenye majira ya namna fulani. Na kiroho Mungu akinitazama mimi, nipo kwenye majira ya namna fulani. Na kiroho Mungu akiutazama ufalme, upo kwenye majira ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu kubwa ni sisi kukaa kwenye majira ya ufalme ambayo yanaendelea, kwa sababu hiyo ndo relevant timetable ambayo tunatakiwa kuikamata. Lakini tukiwa tunaelewa pia ni majira gani sisi binafsi tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinatokea sasa katika ulimwengu wa roho. Listen to me carefully. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kitu kinatokea sasa katika ulimwengu wa roho. Na kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho kuanzia majira haya, Mungu ameachia neema kwa watu wengi kufunuliwa na kuelewa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye haya majira watu wengi watapata access ya kuingia ulimwengu wa roho, au watu wengi watapata access ya kutwaliwa na kutravel with the kingdom of God to see the spiritual realm. It is a season in the spirit. Kwa hiyo ninapofundisha mara nyingi vipawa vya rohoni, ninapofundisha the spirit of discernment, sifundishi tu kwa sababu unatakiwa kujua. Hatua ya kwanza unatakiwa kujua kwa sababu ni vitu ambavyo vimeachiliwa kwenye ufalme wa mbinguni kwa ajili ya kutusaidia kuielewa mapenzi ya Mungu na jinsi ambavyo ufalme unafanya kazi duniani. Lakini ni vitu ambavyo vinatusaidia kuaccess urithi ambao Mungu ametupa katika Kristo Yesu. Sio kundi kubwa la watu katika Kristo wamejengewa tabia ya kutembelea na kutwaliwa kuufahamu ulimwengu wa roho. We do believe in the spiritual realm, but the exposition of the spiritual realm is not something that is happening to us oftenly. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. But there is a season that is happening now as I'm speaking katika ulimwengu wa roho. God is exposing people to the spiritual realm. Na sheria mojawapo ya ulimwengu wa roho inatenda kazi namna hii. Ili uweze kukiaccess kitu, ni lazima hicho kitu uwe unakijua. You cannot access anything in the spiritual realm if you don't know the thing. Ndio maana maandiko yanasema hakuna jambo ambalo limefichwa litabakia gizani. Kila kitu kilichofichwa kitawekwa wazi. Maanake ni nini? Yesu anasema you cannot possess something that is hidden from you. You can only possess something that is exposed to you. So right now we are trying to expose the spiritual world katika mapana yake. Kwa nini tunaufunua ulimwengu wa roho kwa mapana yake? Kwa sababu tunataka watu wengi waweze kupossess ulimwengu wa roho kwa mapana haya ambayo tunaufunua. Kwa sababu kama ulimwengu wa roho haujafunuliwa kwa namna hiyo, maanake watu wengi hawawezi wakapossess ulimwengu wa roho. Kama wewe hujafunuliwa kwa wewe, huwezi ukajipossess wewe. Kama nuru ya Mungu haijafunuliwa kwako kwa extent ambayo Mungu anataka ifunue, you cannot access that light. So the only way for you to access the spiritual realm is for the spiritual realm to be exposed to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Hauwezi ukakipossess kitu ambacho hakijafunuliwa kwako. Ndio maana wale ambao wanakuja kwenye School of Revelation, kitu ambacho Mungu alianza kutufundisha cha kwanza ni kwa habari ya macho. Kwa nini Mungu anatufundisha kwanza kwa habari ya macho? Kwa sababu anataka tu observe, tuone. Kwa sababu bila kuona we cannot possess. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Ibrahim, sasa inua macho yako utazame. Kwa kadiri macho yako yataona. Sema kwa kadiri. Kwa kadiri macho yako yataona, nimekupa wewe. Angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kaskazini, angalia kusini. Kwa kadiri ya macho ya kwako yatakapoona. Maana yake tunachopambana nacho katika ulimwengu wa roho ni kadiri ya jinsi unaona, ni kadiri ya jinsi unasikia. Tunapoongeza kadiri yako ya kuona, Maanake tumeongeza uwezo wako wa kupossess. Tunapoongeza kadiri yako ya kusikia, maanake tumeongeza uwezo wako wa kumiliki. You cannot have something that you have not seen in the spirit. For you to receive the forgiveness of sin, Bwana Yesu asifiwe. Kristo alishafanya msalabani. But for that forgiveness to manifest in your life, you have to see that forgiveness. That's why we are preaching the gospel. We are preaching the forgiveness of sin. Why? We are trying to make you see. Kwa sababu tunajua kabla haya mambo hayajafunuliwa kwenye macho yako, you cannot possess them. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now flow with me today. The spirit of discernment, roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi. Na kabla sijaenda kudadavua vifungu ambavyo nimevisoma, hebu naomba fungua kitabu cha Hesabu. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya pili. Hesabu sura ya pili. Okay. Maandiko yanasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia wana wa Israeli watapanga kila mtu penye beramu yake mwenyewe na alama za nyumba za baba zao kuikabili hema ya kukutania, ndiko watakakopanga kwa kuizunguka pande zote. Na hao watakaopanga upande wa mashariki kwa kuelekea mawio ya jua ndio wale wa beramu ya marago ya Yuda kwa majeshi yao. Na mkuu wa wana wa Yuda atakuwa Nashon mwana wa Aminadabu, na jeshi lake na wale waliohesabiwa kwao walikuwa 74,600. Nao watakaopanga karibu naye ni kabila la Isakari, na mkuu wa wana wa Isakari akamtaja. Alafu na kabila lingine pale anakuja kulitaja kabila la Zabulon. Sasa nataka nikusomee na Kiingereza, kuna kitu nataka nikuonyesha hapa ninavyoanza kufafanua the spirit of discernment. And the Lord spoke to Moses and Aaron, every one of the Israelites must camp under his standard with the emblems of his family. They must camp at some distance along the tent of the meeting. So I was reading this in the book of Hebrew. Na kwenye Kiebrania nilikufundisha kila neno linabeba maana ya kimantiki ya sentence. Wangapi wanakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka? Haleluya. Hebu nione wanaokumbuka. Nyosha mkono wako juu. Nilikufundisha nikakwambia kila neno kwenye maandiko, sio Kizungu, Kiebrania, linabeba maana ya mantiki ya sentence. Siku hiyo nikakufundisha nikasema ukisoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema in the beginning God created the heaven and earth, si ndivyo? Kwenye Kiebrania heaven kuna neno lake linalotajwa na hilo neno limebeba maana ya kimantiki. Nikakwambia mbingu Kiebrania zinaitwa Shamayim. Shamayim ni maneno mawili yaliyounganishwa, sha na mayim. Mayim maana yake ni maji. Tunakwenda sawa sawa? Sha imetolewa kutoka kwenye shin, maana yake ni majivu, na majivu ni derivative ya moto. Kwa hiyo basically ukisoma lile andiko Kiebrania, tukisema in the beginning, in the Bereshit, God created the Shamayim and the Eretz. Shamayim ni muunganiko wa moto na maji. Are we flowing? Kwa mtu anaposoma Kiebrania, unapomwambia mbingu, ndani yake ana picha ya mbingu unayoiona kichwani.
Ndani yake ana picha ya entity ambazo zimeandikwa kwenye andiko, ambazo ni maji na nini? Na moto. Nikakufundisha Yohana anasema mimi ninawabatiza ninyi kwa maji, lakini yeye ambaye anakuja na nguvu kuliko mimi atawabatiza katika roho na katika nini? Katika moto. Hasemi haya mambo kutoka kwenye kukurupuka, no. Anayasema haya mambo kwa sababu kwenye mantiki ya maneno ya Kiebrania ujumbe wa Mungu umefichwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hicho kitabu cha Hesabu, hiyo sura ya 2 mstari wa 2, anasema akati Mungu anayapanga makabila 12 ya Israel. Now remember, alipokuwa anayapanga makabila 12 ya Israel, alikuwa anayapanga makabila 12 ya Israel kwa ajili ya kuelekea Kanaani. Lakini makabila yalikuwa yamepangwa yakizunguka tabernacle. Akati Mungu anasema Yuda utakaa pale, Zebulun utakaa pale, Isakari utakaa pale. Haya yote alikuwa anayafanya kwa ajili ya kupanga safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani. Na tukija kusoma kwenye Agano Jipya, kwenye tafsiri, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza ile sura ya 10, anasema haya mambo yaliandikwa kwa mifano kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kwetu sisi. Kwa kama Mungu alikuwa anawapanga hawa wana wa Israeli, alikuwa anawapanga makundi ya makabila matatu matatu, kaskazini na mashariki na kusini na magharibi. Alikuwa anawapanga kuelekea Kanaani, ambao ni mji ambao Ibrahim alikuwa anaufanyaje? Anautazamia. Na maandiko anasema huo mji aliokuwa anautazamia Ibrahim haujajengwa na nani? Na mwanadamu. Lakini misingi ya huo mji imefanywa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo manake kama Mungu anawapanga wana wa Israeli kuelekea Kanaani kwenye sura ya Agano Jipya, manake Mungu alikuwa anatuonyesha mpango ambao anatumia kuwapanga watu wake kuelekea wapi? Kuelekea wapi? Mbona kama watu hawajiamini? Kwanza tunaenda wapi jamani? Safari yetu tunaenda wapi? My God. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama tujiamini? Safari yetu tunaenda wapi? Eh? Kwa Baba wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama Mungu alikuwa anawapanga makabila ya Israeli kuelekea Kanaani, na sisi tunajua Kanaani walioenda ni mfano kwetu sisi. Kanaani tunayoitafuta, a place of rest, is not Kanaani ambayo ni physical, ni Kanaani ambayo ni spiritual. Lakini mpango ambao Mungu alikuwa ametumia kuwapanga ni mfano kwetu jinsi Mungu anatupanga kufikia kwenye hatima ambayo anataka tufike. Sasa pale kuna kitu amesema ambacho nataka nikuonyeshe wakati ninaanza ku-explain the spirit of discernment. Ukisoma mstari wa pili, anasema every one of the Israelites must camp under his standard. Sema his standard. He must camp under his standard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake Mungu alipokuwa anawapanga, alikuwa anawapanga according to standard. Tanzania tunasema wadhibiti wa nini? Wa viwango, TBS. TBS inachoangalia, inaangalia nini jamani? Haleluya. Inaangalia nini? Inaangalia standard. Kwa wakati Mungu anawapanga according to standard, manake anawapanga according to their abilities. Anasema hao watu watakapokuwa wanaenda Kanaani, anasisitiza Yuda utakaa mbele na majeshi yako, atafuata Isakari, atafuata Zabulon. Haya, fuatilia baraka zao ambazo Mungu alikuwa ameziweka. Anasema kutoka kwa Yuda watatoka wakina nani? Wafalme. Ukisogea mbele kidogo, anasema kutoka kwa nani? Kwa Isakari. Ndani kule walijaa watu ambao wanajua majira na nyakati. Maandiko yanasema wana wa Israeli hawakufanya jambo lolote mpaka walipofanya consultation kwa wana wa Isakari. Nenda kwa Zabuloni. Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi. Zabuloni alikuwa ni scribe wa Israeli. Kwa hiyo ukiangalia standard ya kwanza kuna mfalme Yuda, alafu wa pili kuna Isakari. Isakari ni nani? Isakari ni mtu ambaye anajua majira na nyakati. So you have a king in front and anafuata mtu ambaye anajua majira na nyakati. Maandiko anasema wana Israeli hawakufanya jambo lolote mpaka walipofanya consultation ya wana wa Isakari. Alafu anafuata Zabulon. Hawa wote wanafanya kazi kutokana na standard ambayo Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now hear me clearly. Katika ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao umepangwa katika principalities na katika orders na katika hierarchies. Au niseme sasa kwa lugha hii ya kitabu cha Hesabu, ni ulimwengu ambao umepangwa according to standards. Amen. Amen. Ni ulimwengu ambao umepangwa kwenye standard. Paulo anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, anakuonyesha standard jinsi ambavyo zimepangwa. Na kwa nini Paulo anakuonyesha standard jinsi ambavyo zimepangwa? Kwa sababu anajua kanuni mojawapo ya ulimwengu wa roho, hauwezi ukaingia katika eneo without a standard. Hauwezi ukaingia katika ulimwengu wa roho without a standard. Lazima iwepo standard ambayo imekuwa established kwako ili uweze kuingia. Now, turudi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Maandiko yanasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua. Nimekusomea Kiingereza hapo, anaposema mpate kujua, anasema so that you may discern. Maanake anasema you should have discernment on the qualitable will of God. Maanake ni nini ambacho anajaribu kutuambia Paulo? Anasema ili uweze kuyatambua mapenzi ya Mungu, what you need in you is an ability to discern. Without discernment, it is impossible to understand the qualitable will of God. Tunapoongelea the spirit of discernment katika ufalme wa mbinguni, it's like quality assurance. But nikisema quality assurance, wangapi wanafahamu? Manake kinachotakiwa kuzaliwa ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe accurate. Sasa kama tunataka tuzae kitu ambacho ni accurate, lazima kiwepo kitu ambacho kinafanya measurement ya hicho kitu ambacho kinazaliwa. Na hicho kitu kinachofanya measurement kinaitwa discernment, and it is a spirit upon people. Hauwezi ukagrow katika ulimwengu wa roho kama ndani yako hakuna spirit of discernment. You can be a Christian who follows Christ without direction. Kwa sababu kinachokupa direction katika ulimwengu wa roho ni discernment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is a spirit working in you. Mungu aweza akakutoa kiwango kimoja cha ukuaji kiroho na kukupeleka kiwango kingine cha ukuaji kiroho kama hajashughulikia eneo la discernment. Lazima discernment. Ndio maana ninauzaga swali. Watu wengi Mungu akija hata akituuliza, okay, kibinadamu tukikuuliza una miaka mingapi, unasema I'm a grown up, kwa sababu kuna standard za dunia. Unapofika miaka 18 kwa nchi zetu za Afrika, si ndivyo? Na baadhi ya nchi, ila Uingereza nilisikia miaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
There is a standard set kwamba unapofika miaka 18 wewe ni mtu mzima, unaweza ukafanya maamuzi yako. Ila kuna wengine hapa tukiulizana, ehe, una miaka mingapi kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia niliokoka 2010. Kwa hiyo 2010 mpaka 2023 itakuwa ni miaka 23. Kwa hiyo anahesabu ukuaji wake kiroho kutokana na miaka aliyokoka. It doesn't work like that katika ulimwengu wa roho. There should be a spirit of discernment. Ukiulizwa, ehe, umekuwa kufikia wapi? You know why? Because there is something in you that can discern even your spirit. Na mara nyingi ni tukisema spirit of discernment, watu wanafikiri ni kwa ajili tu ya kugundua manabii wa uongo na kugundua mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But the spirit of discernment inatakiwa ikusaidie mpaka wewe ukifikiria uongo. Hivi unajua kuna muda unafikiriaga uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unafikiria uongo. The spirit of discernment inatakiwa ikusaidie kujua kwamba hapa umefikiri uongo. Kuna muda unaweza ukasimama mbele ya madhabahu ukafundisha uongo. Mnakataa. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of discernment can challenge even your spirit. If the spirit of discernment cannot challenge your spirit, something is wrong. Inatakiwa kuchallenge mpaka wewe mwenyewe kwenye ufikiri wako, kwa sababu unapofanya meditation ili neno la Mungu lifunuliwe kwako, manake unaruhusu kukua katika neno la Bwana. Manake unaporuhusu tu kukua katika neno la Bwana, roho ya utambuzi lazima ingie hapo ikusaidie kukua, kwa sababu huwezi ukaona unapoelekea kiroho bila roho ya utambuzi. Ukiona you don't know your direction and your rank of growth katika ulimwengu wa roho, mtu akikuuliza ehe, umekuwa mpaka wapi katika ulimwengu wa roho, if you don't know, manake the spirit of discernment is not working in you. Yohana anapokuja Yesu anasema yafaa mimi nipungue na yeye afanyaje? Sio unyenyekevu wa utumishi. Amen. It is a spirit of discernment because he knows how to measure the light. Akiangalia hii nuru anasema no, this one has to increase, I have to decrease because I have to learn from the increase. Kinachotokea ni nini? Roho ya utambuzi. The spirit of discernment inafanya kazi mpaka kukuchallenge wewe mwenyewe, because you have to grow in God. Ndio maana maandiko yanasema ili uweze kugundua mapenzi yanayokubalika ya Mungu lazima uwe na uwezo wa kudiscern. Maanake anasema huwezi ukafanya ibada iliyo ya maana isipokuwa umekuwa na uwezo wa kudiscern katika Roho Mtakatifu yapi ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Are we flowing? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye maombi hapa nikimaliza kufundisha baada ya dakika chache. Ukianza kuomba, the spirit of discernment should be there. Kwa sababu unapofungua mlango tu wa maombi, the spirit of discernment should be there. Hivi unajua unapoingia tu kuomba, okay, nimefundisha mara nyingi, si ndivyo? Kwenye ibada za Jumapili. When you enter into prayer, the spiritual world is exposed to you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And okay, yani okay, niseme hivi, nitumie lugha nyepesi. Unapoingia kuomba ni kama umeingia Kariakoo. Mtaa wa nini ule unaitwa? Mtaa wa Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama umeingia Kariakoo, mtaa wa Kongo. Na tunachofanyaga mtaa wa Kongo pale, kama mpo wawili mnatembea kama wale wanaozalisha kumbikumbi wanatoka kuwa nini? Mchwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnatembea kwa sababu hamwezi mkatembea mmeshikana mikono. Maana lazima mmoja atangulie mbele, wengine wafuate nyuma. And the one who is in front, yeye ndo ambaye anatupasulia njia. Anatakiwa awe very serious. Hawa hamjawahi kwenda marafiki mtaa wa Kongo jamani. Yaani ni sha, sha, sha. Akikatisha kulia wote mpo. Akikatisha kushoto wote mpo. Why? Because It is a congested area. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo unatembea, hapo hapo ukitembea dakika mbili, kama umeweka hela hapa. Mimi ndo ninavyofanyaga. Kama nimeweka hela hapa, nikishatembea dakika mbili napiga. Kama nimeweka simu hapa, nikitembea dakika, yani lazima nikitembea dakika mbili unagusa. Lakini at the same time unaamini kuna waizi wanakunyemelea, au ni mimi peke yangu naaminiki? Kwa hiyo at the same time you are walking kwenye mtaa wa Kongo, una safari zako, lakini unaangalia baadhi ya sura. Kuna sura ukiona imekutazama kutokana na jinsi ambavyo umeumbiwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitaka kwenda kulia, unajikuta umeenda kushoto, kwa sababu sura unayoiona unaona kabisa huu mtaa siwezi kwenda. Siku moja nakumbuka nilikuwa na believer wakati tumeenda kununua hichi kinanda. Sasa tukafika pale tunaponunua kinanda, tunataka tuwatumie hela online, hawana hela. Kwa akasema tukatoe hela. Tukaenda kwenye hela zilikuwa kwenye benki ya NMB. Tukafika kwa wakala NMB nasumbua sana. Kwa bidi tuende kwenye ATM. Kwa tumeenda pale kwenye ATM tukatoa hela. Kinanda hii tumenunua kama milioni 3.9. Kwa tumetoa pale na pale ni njiani. Kwa nikazichukua nikaziingiza. Unavyoingia wapo pale kwa sababu wanajua hapa ni eneo la kutoa hela. This is the resourceful area. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiuliza hapo ngapo umekuwa na malaika, inawezekana hata nusu ya watu ambao wamekuwa na malaika hawajafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja anajifunua kama malaika wa nuru, there must be something in the inside of you that is able to discern kwamba this is not from my father, this is not from the kingdom of God, because it is the spirit of discernment. Maandiko yanasema ili mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu, ili mpate kujua yale ya Mungu yaliyo mema, you must be able to discern. Lazima uwe na uwezo wa kiutambuzi wa kufanya measurement. Lazima uwe na uwezo wa kiutambuzi wa kujua kwamba this is the right one, this is not the right one. Lazima uwe na uwezo wa kiutambuzi wa kujua hii ni nuru halisi, hii sio nuru halisi. Where does that come from? The spirit of discernment. Napofundisha hapa, the spirit of discernment helps you to know. Ile alilosema mtumishi wa Mungu ni kama vile Paulo anavyosema, haya sio ya Bwana, haya ni ya, haya ni ya Bwana Yesu asifiwe. Ninapofundisha hapa, kuna kitu kinaondoka, kinatoka purely it is from God. Kuna kitu kinatoka purely it is from how I've interpreted things. Now, kinachokusaidia kujua kipi hapa ninakula, kipi ninatapika ni the spirit of discernment. Bila kuwa nayo utakula kila kitu, utavimbiwa. The spirit of discernment helps you to understand which prayers you should pray. Wangapi mnanielewa watumishi wa Bwana? The spirit of discernment helps you to know which prayer you should pray at this moment. Why? Kwa sababu kazi yake ni kukuonyesha standards za kiroho. Kazi yake ni kukuonyesha viwango vya ukuaji vya ndani yako vya kiroho. Kazi yake ni kukuonyesha kitu gani unatakiwa ukifanye kwa wakati upi. It is a standard. Ulimwengu wa roho umepangwa kwenye standard. Kama tunaingia katika ulimwengu wa roho in this year, maana yake lazima tuwe na roho ya utambuzi, kwa sababu katika kila eneo ambalo tutakuwa tunaingia tutakuwa tested, na kama tutakuwa tested, tunahitaji roho ya utambuzi, sio tu roho ya utambuzi iliyozoezwa ndani yetu. I was praying siku moja, kuna mtu nilikuwa namfanyia huduma hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. And when I was praying for her, kuna mtu alikuwa ananisaidia kufanya ministration na najua ana kipawa fulani. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nimemaliza kumwombea yule binti, ghafla Mungu akanionyesha picha, kulikuwa kuna giza kwenye paji yake ya uso. And suddenly when I was praying, the darkness was disappearing na light ikawa inajaa kwenye uso. Nikamuita yule binti nikamwambia njoo. Nikamwambia muangalie huyu kwenye paji ya uso. Akasema haya. Akaanza kumwangalia. Akati anamwangalia, baadaye nikamalizia, kwa sababu alikuwa amemanifest. Nikamalizia kuomba, nikamuita yule binti. Nikamwambia Nilipokuambia umwangalie kwenye paji ya uso, uliona nini? Akasema kwanza hajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema niliona kama sema basi, niliona kama nuru, it is disappearing, darkness is disappearing na light ina shine. Nikasema this is right because you are able to discern. If unajua when okay, unapomwombea mtu you are doing deliverance, right? Kuna vitu vinaonekana katika ulimwengu wa roho, na hivyo vitu vinakusaidia kujua if this person is delivered or he is not delivered. When tunaombea watu hapa, there is something. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nilala amka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is something that guides you. Kwamba hapa ni okay, Angel simama. Wangapi walikuwa Jumapili kwenye ibada?
Amen.
Nilimwambia Angel mara ngapi? Kwa sababu nakumbuka. Lisa jirani yake nilimwambia mara ngapi? Nilimwambia mara ngapi? Mara nyingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Now what happened in this one? Ninaomba sasa, moja nimebandika mkono, nimeondoka. Nikienda hapa, nikirudi, I discern something again. Nambandika tena mkono, naondoka, narudi, nambandika tena mkono. Angel alipoondoka Jumapili, kwanza Angel alikuwa na maagano na Mungu siku ile, na Bwana alisema naye ufanye kitu moja, mbili, tatu, kwa sababu mtumishi kesho atakuombea. Akafuata maelekezo yake na Bwana. Mimi I don't know. Mimi nafika kumbe watu wana maelekezo na Bwana. Ukifika unaona Bwana kama there is energy here. Unabandika, unaondoka. So I prayed to her as God explained to her. What happened after she left here is dangerous. Na message yake hapo kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What happened after she went off from here? Unatumia message saa ngapi iko? Saa 9. Tumeondoka saa ngapi? Now this is one example. The second example, there is a certain lady nilimwambia pale siku ile. Jana akanitafuta naye. Now what happens? Kwamba eti kwamba ni machale au kwamba unamwombea, tuseme machale watumishi wa Bwana. Kwamba unamwombea mtu and God is instructing you to pray 1, 2, 3, 4, 5, nimekwambia zaidi ya mara 5. Naenda narudi. Because when I come here, I see extraordinary light. Naona bado ina shine. And when I am praying to her, I am releasing this light. Kwa hiyo ikiwa released, I will know that it is released. Kama bado haijafumuka yote, nikirudi hapa, because of the discernment, I know it is not yet opened. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You cannot finish your prayers. Sasa maombi ya mzigo, si ndivyo? Sasa nilisikia kulia nikalia mpaka nikamaliza nikajisikia mwepesi. No. You need the spirit of discernment. Ili unapoomba maombi ya mzigo katika Roho Mtakatifu uwe na fellowship na yeye anayeomba, kwa sababu haikufaidii kitu kuto kujua Roho Mtakatifu alichokuwa anaomba ndani yako. You must know. And it is the spirit of discernment ambayo inafanya kazi ndani yako kukujulisha hapo umeomba, now stop here, do not go from here. Omba hivi. It is the spirit of discernment. Anakuambia nena kwa lugha masaa 5. Ukishaenda masaa 5 anaanza kuambia nena kwa Kiswahili, ongea kwa Kiswahili, fasiri ulichokuwa unanena. Why? Kwa sababu the spirit of discernment inajua inapigana na malango gani. Are we flowing, watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is the spirit of discernment that tells you omba siku 5. Lakini Bwana nimeomba kwa jina la Yesu, omba siku 5. Why? It can discern the standards ambazo unapigana nazo katika ulimwengu wa roho. Inajua kwamba hii nuru ambayo anapambana nayo tayari imemalizika. Ili giza, unajua tukiomba tu mara moja kwa jina la Yesu tunakuwa tumemaliza. Yeye ndivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Na mara nyingi tunasema hivyo kwa sababu hakuna roho ya utambuzi kutuonyesha hatua zetu tunazopiga kwenye maombi. Lakini inapokuwepo roho ya utambuzi, unakumbuka nilifundisha maombi ya vibaba, wangapi wanakumbuka?
Amen.
Roho ya utambuzi inakujulisha kwamba ndugu yangu umeomba siku 40 lakini kibaba chako bado hakijajaa. Because of the purpose ambayo nimeweka ndani yako, kibaba hakijajaa. Go to pray. It is the spirit of discernment. There are standards katika ulimwengu wa roho. Hizo standards zinapimwa na roho ya utambuzi, kwa sababu kuna maeneo huwezi ukapenya bila roho ya utambuzi kutangulia na kukuambia kwamba hapa huwezi ukapenya. Nenda kamtafute mtumishi fulani, kwa sababu yeye alipenya hapa. Nataka niombe nikomae. Komaa, utaomba miaka 5, lakini yule mtu tayari alikuwa amekwisha kupita pale. Kwa hiyo nenda kwake akubandike mikono. When you go and he prays for you, because of the ability of discernment kutoka kwake, you are able to cross some border. Ni nini nakusaidia? Roho ya utambuzi. Respecting and acknowledging authorities katika ulimwengu wa roho inakuja kutokana na roho ya utambuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The spirit of discernment. Paulo anasema you may be able to discern. Anasema chakula hichi kigumu sio cha watoto wadogo. Chakula hiki ni cha watu wazima ambao kwa kuzoeza constant exercise, akili zao zimezoezwa kupambanua, zimezoezwa kudiscern mema na mabaya. Manake ili mtu Mungu amwamini kwenye maeneo magumu, ni lazima Mungu amzoeze by discernment, kupambanua mema na mabaya. It is the spirit of discernment working in a person. Usipojua haitafanya kazi. Tunakwenda sawa sawa. Nimekwambia kanuni mojawapo ya kiroho ni lazima kitu kifunuliwe kwako ili uweze kukipossess. Kisipofunuliwa kwako, it is impossible to possess it. Hivi sasa hapa ninaongea kwa habari ya roho ya utambuzi. Trust me, kuna watu hapa roho ya utambuzi ilikuwepo ndani yao, but right now as I am speaking, na kuna mifano natoa, itaanza kufanya kazi extraordinarily because now they know. Mimi nasema mimi najuaga tu, hujuagi tu. Kuna uwezo unafanya kazi ndani yako. The problem hujafundishwa kwamba huo ni uwezo, kwa sababu usipofundishwa kwa habari ya huo uwezo, huwezi ukautumia huo uwezo mpaka umefundishwa kwa habari ya huo uwezo. Amen. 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 Now, kumbuke Jumapili nenda kufundisha kwa habari ya kuwa clothed with light, right? Na tumesema kwamba kwa sababu tunajifunza kuwa clothed with light, Mungu hatupi neema ya kuingia ulimwengu wa roho na roho na nafsi, ila Mungu anatupa neema ya kuingia ulimwengu wa roho na nini? Na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapofunua ulimwengu wa roho namna hiyo kwako, maana yake lazima kwenye fikra yako with constant reasoning aweke the spirit of discernment. Unakumbuka nilikwambia Jumapili, Bwana Yesu asifiwe, nikasema inawezekana ukiangalia hapa, hapa pana mlango. Wangapi wanakumbuka? It is possible that there is a door here. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikisema hivyo kuna watu wanawaza, hasa inatusaidia nini? Kuna vitu vipo na haujajulishwa kwamba vipo. Kwa hiyo unashindwa kuviona kwa sababu hujaambiwa kwamba vipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojaribu kufundisha gift of the Spirit, tunapojaribu kufundisha spirit of discernment, we are trying to expose you to what ambacho it is already there. Kuna uwezo ambao upo ndani yako. Kuna somo nitaanza kufundisha mwezi wa 3 baada ya kumaliza Clothed with Light. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Linaitwa heading ambayo Mungu ametupa mwezi wa 3, inaitwa Energies of Meditation. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa energies of meditation. There is always an energy unapofanya meditation au unapofikiri. Now we know there is an energy. Lakini tunachojifunza mwezi wa tatu ni kitu gani? We want you to trace that knowledge, that energy. Unapoitrace hiyo energy, nataka uitumie hiyo energy. Kwa sababu usipoweza kuitrace hiyo energy, maana yake hautaweza kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. When you read the Bible like this, napendaga kutumia Genesis. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Biblia namna hii, in the beginning Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tunafanya meditation, you cannot think about anything here. Bwana Yesu asifiwe. Because everything that is being spoken, it is over comprehensive. Bwana asifiwe. But there is an energy ambayo Mungu anaweka in your mind. Na hapa sio, we are not speaking about the heart. We are speaking about the mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna energy ambayo Mungu anaweka kwenye mind. Now, the problem is not the energy. The problem is people don't know that there is an energy in their mind, so they don't know how to use that energy to search out the light that is in the scriptures. Kwa ukisema I am meditating Genesis 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Imagine umetulia namna hii, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hausemi tu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. No, no, no. It doesn't go plain like that. You have to generate energy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, njia rahisi ni simama nje tena, nikusumbue. Kwa mfano, wangapi wakuwa wanamwombea mtu? Kwa mfano, najua wengi hapa wameenda mission, unaombea wagonjwa, si ndivyo? Ukiwa unamwombea mgonjwa, what do you do? Eh? Ukiwa unamwombea mgonjwa unafanya nini? Unasema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamwombea mgonjwa, so tuseme huyu anaumwa kichwa. So naposema katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe, I must release an energy from here that goes with the name. Why don't we experience healing? Because we don't have revelation of healing that could transmit energy to heal. Wangapi mnanielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake there is energy. Naposema I want to meditate Genesis 1:1, kuna energy ambayo naituma and I have to know how to generate it. Because when I generate it, it is when this Genesis will be opened to me. So the energy and the power in Genesis 1:1 is opened because of the power generated from me. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo Mungu kulikuwa na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Don't try to think with your mind. It is energy that helps you to understand the incomprehensible. There is an energy. Kwa muda wote unapofanya meditation, you have to generate energy so that you can fetch the light from the word and increase the energy in your spirit. Amen. Bwana asifiwe. Now, how do you know kwamba now I don't have energy for meditation? How do you know? Kwa mfano, kuna muda ukitaka meditate Genesis 1:1 huwezi, kwa sababu you cannot generate enough energy to go and fetch the revelation in Genesis 1:1. So you have to use the scriptures that you already understand ili ulete energy itakao kusaidia kuitembelea Genesis 1:1. Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kasa mtumishi, kuitembeleaje Genesis 1:1? Nitaingia kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is energy in you. And when you don't know kwamba kuna energy ndani yako, tukisema meditate neno la Bwana, you don't understand the meaning of it.
Tukisema you have to understand the word of God, you don't understand the meaning of it. Why? Because you don't know kwamba wherever you sit and you concentrate, kuna energy inatoka kwako, na hiyo energy inatakiwa ikusaidie kufanya meditation ya neno. Unless otherwise utaishia kwenye limitation ya vitu ambavyo umesoma. Utabadilisha vitabu 10, hichi kikipingana na huyu utapingana nacho, because you don't know how to use the energy to go beyond the limitations of men. Vijana mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. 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 There is something in you. Hicho kitu kinachokupa kujua kwamba right now I need energy. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu saa zingine wananiuliza, mtumishi, hivi hichi kifungu kina maana gani? Namwambia wait. Bwana Yesu asifiwe. Because sometimes even explaining a scripture, it needs energy. Naweza hichi kifungu mimi ninafikiri ni no, we don't go like that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now imagine sasa hivi kila mtu akwambia niletee hichi kifungu, hebu tujadili, wewe unafikiriaje hichi kifungu? You just unasoma hichi kifungu unaanza kusema mimi hichi kifungu nafikiri. Now imagine kama ukifundishwa every time mtu anasema tujadili kifungu, and unapofungua kile kifungu, now you don't know the scripture, ila unapokifungua kile kifungu you are already generating energy to help you when you reach the scripture. You are reading the scripture. You are not reading it plainly in your mind. You are reading it in synchronization with the energy that is generated. Ndio maana sometimes tunapokuja madhabahuni, sio kama unapenda nimekaa hapo labda nasema ramako iskia romo, nataka najaribu kuconnect. Messi alikuwa anaomba hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwepo kwenye maombi ya tangia saa 5. Nilipokuja, I have to connect with the energy. How do I connect with the energy? Not because I know how to pray, not because I am prayerful. No, there is an energy in me. It has to synchronize na energy ya Messi akati anaomba, so that I can understand the atmosphere inayofanya kazi mahali hapo. So ukipewa nafasi ya kupanda madhabahuni, it's not ascending on the altar. It's about the energy that you carry at that moment. It is the spirit of discernment inayokusaidia kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema nataka uniombee, nikuombee nini? Sijui wewe Mungu amesema tu niombee. Create energy. Usiingie kwenye maombi without energy. Bwana Yesu asifiwe. There is an energy that helps you. But you have to be taught. Unatakiwa ujulishwe kwamba okay, kumbe in my mind there is an energy. Everybody has it. Bwana Yesu asifiwe. Now, kinachobakia ni nini? I have to generate that energy, because usipo generate inakuwa dormant. Okay. So when you generate that energy, when you are reading the word, you are reading the word and you know your mind does not understand it, but you know there is energy in the mind ambayo Mungu ameiweka. Hiyo energy inapo flow, that word that is incomprehensible to your mind inaanza kueleweka. Because at this moment haulisomi tu neno kwa akili zako. At this moment unalisoma neno with an impulse from your mind. Kitu gani kinakusaidia? The spirit of discernment. Kwa kuna mtu utasoma kitabu cha Ufunuo, kuna maeneo utashindwa kupenya, kuna vitu utashindwa kuona. Don't worry, tengeneza energy ya kutosha. Na ndio maana neno linapofunuliwa kwako ni safari. Hauwezi tu ukalijua neno pu, no, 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 no. Ni safari. Kwa sababu gani? Kwa sababu energy inatengenezwa vya kutosha. Kwa hiyo neno linapofunuliwa kwenye level zinavyoongezeka, ile energy inasindikiza ule ufunuo wa neno. Are we flowing, watumishi wa Bwana? Are we flowing? Are we flowing? Kitu gani kinakusaidia? The spirit of discernment. Nakwambia hapa, ongeza energy. Nakwambia sasa hivi unaruhusiwa kusoma mambo ya Walawi. Ulikuwa unasoma zile ng'ombe na kondoo, uelewi. Unasoma na mbuzi na njiwa. Mgeuzie upande wa kaskazini. You don't understand because there was an energy ambayo ilikuwa haitoshi kukupeleka kufunua hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes you have the word of knowledge. Yaani ukifika tu unaweza ukahisi kama kuna mtu anaumwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Now God is starting that thing inside you. How does that thing increase? Because of the increase of energy. Kwa hiyo unapotoka mahali hapa, kama kuna hicho kitu Mungu amekupa, maanake ukienda kukaa nyumbani, you sit down, close up your eyes, create that energy. And when that energy increases, the gift ambayo Mungu ana communicate na wewe ina increase sensitivity yake. Unakumbuka kitu nilichokufundisha Jumapili? Bwana Yesu asifiwe. Nimtolea mfano Angel. Nikasema sometimes when we are here and we are ministering. Okay, nilikuwa natoa mfano wa jinsi wachawi saa zingine wanafanya kazi. They can read the informations of your soul by looking at your eyes. Akiangalia tu macho yako, maana yake ana uwezo wa kuingia kwenye nafsi yako. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anajua jinsi ya kugenerate energy ambayo inamsaidia kupenya. Wewe na wewe jaribu kaangalie macho ya mtu. Unaangalia, unakodoa, nothing is happening. But there is a person, kuna mtu yupo professional kwenye ufalme mwingine. Yeye kazi yake ni kuangalia viganja. Yaani akiangalia tu viganja, he can tell you about your information. Kuna mwingine akiangalia tu hizi paji za uso, akikuangalia paji ya uso, everything he will tell you what is happening. There is an energy. Ndio maana Jumapili nikakufundisha nikasema, ukishajua kwamba kuna watu wanasoma taarifa zako kupitia macho, manake you create an opposition energy. Kwa hiyo akija anatuma energy yake kwa sababu anataka achote taarifa zako, and you know kwamba huyu anataka achukue taarifa zangu. Now because you know you have an opposition energy ambayo haitoi taarifa. Kuna watu kila wakilala, kuna watu wanakuja wanalala nao kwenye ndoto, because there is an energy that is compressing you. Unless you know how to create another energy, they will always come to you and defeat you. What are they using? There is something they are using. Sio kwamba unaona unaombea pepo, unaliombea, unaliombea, alafu linafanya eti unafikiri labda sijui linaita nguvu. No, lina try ku concentrate, kwa sababu kinacholinda nguvu ndani yake, there is an energy. Inapozidiwa unasema tu fire, fire, hujui lakini fire kwamba naona nataka create energy, fire, fire, pepo linaungua, fire linaungua, lakini linajua jinsi ya kusustain ile fire with the calmness of creating energy. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes you can pass through a lot of disappointments. Ukienda ukakaa and energy comes in you. Kuna calmness inayoingia ndani yako, kuna peace inayoingia ndani yako, haujui imetokea wapi. There is an energy. Kwa nini mapepo yanatusumbua? So, fire. Wewe unatoa fire kwa jina la Yesu without energy, understanding of energy. Lenyewe linavumilia. Linawezaje kuvumilia? Kwa sababu kuna energy linajaribu kubalance ndani. Linavyoendelea kubalance, unapiga moto utachoka, lakini lenyewe lina energy. Ukimaliza pale mtarudi nalo kesho. Lina sustain energy unless you know how to use the energy. Unaposema fire, fire inatoka na energy. Kwa hiyo energy itapambana na nini? Haliwezi likakaa. What is happening? How do you know all of that? The spirit of discernment. Maana yake ni nini? Hauwezi ukafanya utumishi wowote bila roho ya utambuzi. Hauwezi. Kuna mtumishi mmoja anaitwa William Branham. Alifika madhabahuni akasimama. Na zamani nadhani walikuwa hawana worship moto moto kama hivi ambavyo tunapiga sasa hivi. Unajua sometimes unaweza kapiga worship hapa, kumbe kuna kitu changu na mimi nasubiria kwa Bwana. Kafika akasimama. Anawasalimia watu, anawasalimia watu, bwana mtumishi aanze kuhubiri. Anasalimia watu. Akasema I cannot start to preach mpaka nimemwona malaika ambaye anasimamaga pale nikiwa nahubiri. How does he know? Kwamba ni discipline kubwa. Sisi tunaamini malaika wapo, lakini kuna mtu mimi siwezi mpaka nimuone pale. And things are happening with this person. Kuna kitu anakijua.
ambacho sisi wengi hatukijui na kinatufanya tusiwe operative katika ufalme wa mbinguni. Why? We don't have a spirit that discern the environment. Hatuna roho ambayo inatambua, inanyambua mazingira ambayo tupo ndani yake. If we could have the spirit of discernment, we could know that Jesus loves us more than the people. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu umeambiwa upendwi na ukoo wako. Mungu wangu, ni kilio. Do you know why? There is no spirit of discernment kukusaidia kujua kwamba the love of Christ is better than the love of all billions of people. The spirit of discernment. Kwa nini mtu anabaki na guilt ndani? Nilifanyaga hivi, yani kinaniuma sana. There is no spirit of discernment to tell you kwamba Yesu alisema mizigo yenu yote ileteni kwangu na mimi nitafanyaje? Nitawapumzisha. There is no discernment to know that he took all my burden. Hakuna discernment. And it won't work out until you reach to a place you get the discernment of God inside you. Wangapi tunaelewana watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is something about you. There is something about the kingdom of God. Kuna kitu kwa habari ya ufalme na vitu ambavyo tumewekewa ndani yetu. There was a standard. Mungu aliset standards. Wanaweza mtakapokuwa mna move, nendeni kwa standards. Wa kwanza kutua ni Yuda, wa pili kutua ni Ruben, wa tatu ni fulani, wa nne ni fulani. Anachoonyesha ni nini? Anaonyesha standards ambazo zinatakiwa kwa ajili ya cooperate. Praise to God. Praise to Jesus. Praise to Jesus. All of us here, we have the spirit of discernment. The problem is knowing so that we can possess it. So tonight, nataka tuombe. Mwambie Roho Mtakatifu, tumefunga, si ndivyo watumishi wa Bwana? Mwambie Roho Mtakatifu, I need to be able to discern. Tunapoingia mwezi wa tatu, tunaanza kujifunza kwa habari ya energies of meditation. You need the spirit of discernment to know how to measure the energy, to know what to do at a time. You need the spirit of discernment. Simama juu. Najua kuna joto, kuna watu wananiombea sana huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. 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 Simama juu wote.
Pigeni tu makofi tena. Namshukuru Mungu sana na najua ni mark ya kitu kikubwa sana ambacho hakijaanza leo. Najua Mungu ana mpango mkubwa na mimi tangu zamani, lakini nimefurahi kupata hii confirmation. Nadhani kila mmoja najua furaha yake. Mimi kwangu imenijenga pakubwa na ninamwamini Mungu kwa safari njema inayoendelea mbele. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Pige Bwana Yesu makofi. Pige Bwana Yesu tena makofi. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nilikuwa nakimbizana na muda kwa sababu nataka tupate chai mapema tukapumzike. Najua mimi nimechoka. Poleni na joto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atalibadilisha joto liwe baridi soon. Sema amina. Sema amina. Amen. Mungu atubariki sana. Ubarikiwe kwa kufika kwenye mkesha. We glorify God for every step that is giving us. Bwana, kuna mtu ana ushuhuda? Nani? Wameanza. Aya, njoo mara moja, dakika mbili, alafu then I'll move on with another thing.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna kitu ambacho nimekuwa nimekiombea muda mrefu.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa navisikia lakini sikuwa na uhakika kama ni Roho Mtakatifu ama la. Kuna kitu kilitokea kama wiki 2 zilizopita kazini. Mimi ni mwalimu. Sasa kuna katoto kamehamia shuleni kakorofi. Kwa hiyo yani kila saa kananifanya niwe sensitive. Alafu nikakike. Sasa hiyo wiki yani kila sehemu alipokuwa akienda nilikuwa niko sensitive naye sana. Sasa kuna muda nikawa nimewaruhusu watoto waende toilet alafu warudi. Yeye ni kama alichukua muda mrefu. Nikawa niko conscious kuna nini? Nilipokwenda kumfuatilia nikakuta sio yeye tu ambaye alikuwa amemiss, ni yeye na wenzake wawili wa kike wote. Kwa ujumla ni watatu wa kike. Sasa nikaenda, kuna vyoo vya ndani na vya nje, nikafungua mlango ufunguki. Nikawa very conscious. Sasa kuna nini? Kwa nini hawafungui mlango? Kwa nini wamejifungia? Kugonga kugonga hawafungui mlango. Sasa kuna mfanyakazi mwenzangu mwingine akawaita kwa dirishani kwa nje. Wakafungua. Sasa I was sensitive, kwa nini mmejifungia chooni, mmekaa muda mrefu, afu mko wote watatu jinsia moja? Kitu gani kinaendelea? Kipindi hicho ndo hawa wakaguzi wanakuja, wanakagua syllabus tunazofundisha, wanakagua madaftari kwa sababu ya hizi issue za homosexuality zinazoendelea. Basi nikawa nimewaita, mmoja wao alikuwa na uoga. Kwa hiyo nikawaita pale, nikawakabidhi kwa mwalimu ambaye yuko juu yangu wa darasa. Vipunishment tunawapa vidogo vidogo, sio kama adhabu zetu sisi tulizokuwa tunapewa kwenye shule zetu. Basi sasa baadaye yule mwalimu ambaye ni wa darasa ni wa kiume akanishirikisha. Ni kama wali mmoja alisema ameangalia movie nyumbani, sijui ni PG-18 and all that. Ila sasa yeye hakufuatilia. Aliponitajia tu movie, nikasema mwalimu, watoto siwaachi. Yaani hapa hapa nawakamatia hapa hapa. Nikawachukua nikaenda nao library wote watatu. Nikaenda nikafunga mlango, nikamwambia niambie nini kinaendelea. Basi mmoja alikuwa anaogopa analia, huyu mwingine anasemaje, jamani, let's just speak the truth. God is watching us. Kakorofi kale kakorofi kalikuhamia kale mpaka kutoka kanatuumiza kichwa. Basi wakaanza kuhadithia. There is a girl ambaye kaka zake wawili walikuwa wanaangalia movie, I think ni ya lesbians. Ameona content ambayo mama na mtoto they were kissing, alafu later mama akapata ujauzito. So she saw that thing, yani kaka zake walikuwa wanaangalia, kaka mkubwa akamwita kaka mdogo aangalie, yeye akapita kwa mbali akaona kile kitu. Umeona? After that kaja kuhadisia wenzie shuleni, alafu akawa na practice. Na kwa kule chuoni alikuwa na practice hicho kitu. They were kissing, trying to do all sorts of wako darasa tatu. Like 7, 8, They were practicing that thing. Walikuwa na practice. Kwa hiyo kila mtu akanihadisia, alafu sasa sikuwa nashangaa. Kwa hiyo walipokuwa wananihadisia nauliza maswali na wachimba, kwa sasa ikawaje? Oe, mkafanya fanya je, mnionyesheni hapa. Huyu akafanya hivi, huyu akafanya hivi. Kwa hiyo akanihadisia kila kitu. Baada hapo nikafuata procedures zinazotakiwa, taarifa ikafika mpaka juu. Kufika juu wakapewa adhabu walizopewa, wazazi wao wakaitwa, wakaelezewa. Nachosema namshukuru Mungu kwa sababu I believe sio kwamba tu it was by coincidence au sio kwamba tu ilikuwa curious. Yani that was the Holy Spirit per se. Kwa sababu ile siku nakumbuka ilikuwa ni Alhamis. Yani nilikuwa nawafuatilia, kuna swimming classes, kwa hiyo inabidi uwe nao unawafuatilia kila sehemu. Tumeenda kwanza, wote walijipanga siku hawataki kuswim, wanafuatana kila sehemu. Kwa mimi nilikuwa niko nyinyi kuna nini? Kwa nini mnafuatana kila sehemu? Kwa ananiambia miss, we want to go to the toilet, twendeni wote. Niko nao nyuma. Kwa hiyo sekunde moja tu walikuwa wanatafuta namna ya kunitoroka ili wafanye walichokuwa wanakifanya. Na kuna moment tulikuwa tuko kwenye school bus tu, ni kama nilizubaa wawili hao kwenye hilo kundi, wawili wao walikuwa huko nyuma wamejifunika na sweta pretending kwamba wanavaa sijui viatu, kumbe they were kissing. Wa kike wote. Nageuka nyuma, nikigeuka nyuma hivi nikiwakunjia sura wanashtuka, wanaacha. Nikigeukia mbele wamejifunika waendelea na vitu vyao. Kwa hiyo I thank God kwa kweli, it's just the Holy Spirit. And for the first time nikamwambia Yesu asante. I've been, yani I am sure this was just you. Kwa sababu vitu vingi, inawezekana ni vitu vingi ambavyo nimevisikia, nimeviona, sikuwa na uhakika, lakini for that namshukuru Mungu amenitumia. We cancelled them na ninaamini mpaka sasa hivi they are delivered.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji walimu waliookoka mashuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Now you can understand the danger, right? Kwa kuna mambo mengine tunaomba unaweza usione umuhimu wake kwa sababu you have not experienced it, lakini kuna vitu vinaendelea, they need prayers, they need intercession, Na vinahitaji ufahamu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu awabariki sana kwa kufika kwenye mkesha siku ya leo. Tutaenda kupata chai dakika chache zinazokuja.